Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Kumekucha pambe tu na makucha yake, furaha. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tuko wazima, tuko salama, pumzi bado tunayo, pumzi tunatamba nayo, basi raha tu, pambe tu juu ya raha. Nilikuwa nasubiri nani mpaka iwe sawa, yani hii nini hii issue ya Sarah na nani, Sarah na Zuchu na Diamond. Nilikuwa nasubiri mpaka ni confirm vizuri ndo niilete hapa. Haya, nimeileta hapa. Tuje tuwajadili hawa na nini wapenzi wawili wa Diamond, ambaye mmoja ni ex wake, mmoja ambaye ni mpenzi wake kwa sasa. Huyo hapo jamani anaitwa Sarah. Sarah kamwambie. Huyo bibi anaitwa Sarah, unaambiwa kipindi hicho Diamond ndio ilikuwa piskali yake. Yaani ilikuwa piskali yake ile mbaya, alikuwa anampenda, anampenda, anampenda mpaka kapitiliza. Yaani alikuwa anampenda mpaka anampenda sana huyo Bi Sarah. Huyo Bi Sarah alikuwa naye kipindi hicho, Diamond ndio kipindi hicho ana haso kwenye mziki, yani ndo anapambana. Kipindi kile katoa Mbagala, baada ya kutoa Mbagala then akaja akatoa, akawaga ndo na huyu bibie mwenyewe anavodai kwamba huyu bibie alikuwa naye ana date date naye, akaja akawa anamsumbua kipindi hiko. Bibie huyu ndo alikuwa msichana tena usichana mwingi, akawa anamsumbua. Baada ya kumsumbua sumbua, basi Diamond akaamua amweke pembeni kidogo, adili na mziki wake, awe serious na mziki wake. Ndo akamtungiaga ile nyimbo, kamwambie nenda kamwambie jinsi ninavyompenda, sio vitu gani gani hivyo. Lakini bibi Sarah kipindi hiko alikuwa na watu wengine ambao kipindi hiko ndo walikuwa wako hot kuliko Diamond. Walikuwa labda wana pesa au wana mshiko ama wana mapenzi mazito, wana mahaba mazito kuliko Diamond. Maana Diamond akajiona, basi bwana, kama vipi, ngoja nijisogeze zangu pembeni niendelee na maisha yangu. Sasa juzi kwenye hiyo show hapo ilofanyika juzi hapo ya Serengeti hapo Kijitonyama, huyu bwana huyu Sarah alikuwepo kwenye hiyo show ya Diamond. Alienda hapo kwenye hiyo show, na kwa bahati nzuri bibi alijikalisha mbele mbele. Sijajua, sijui alitaka ndo bwana tena amuone, ili bwana akumbuke, sijui ilikuwa target zake ni nini. Na kweli wanasemaga unalala maskini unaamka tajiri. Mwenyezi Mungu ashindwi yote kwa yote, all in all. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Unalala maskini unaamka tajiri. Sasa huyu bibie pengine walipotezanaga na Diamond kipindi kirefu sana. Naona alivyoona Diamond anafanya show alafu anafanya karibu hapo tu Kijitonyama, hebu kuja niende. Akaupala unaambiwa, akavunja kabati, akavaa vizuri mwenyewe. Nywele zake alikuwa, maana show sijui ilimshtukiza, kwa hiyo hata wigi kashindwa kuvaa, akabana tu nywele zake katikati. Akasema leo bwana, iwe isiwe, mimi lazima niende nikaonane na Diamond. Yaani kivyovyote itakavyokuwa, afe kipa afe beki, lazima niende kwenye show ya Diamond na make sure nitakaa mbele mbele mpaka nitaonana na Diamond. Basi kweli bwana, Mungu akitaka kuinua na kuinua tu. Unalala huko kawaida, mtu wa kawaida, siku ya pili unaamka we bonge la superstar, tena superstar mkubwa, afu unashangaa ni vile vitu vinakuwa vinakuja vimekusurprise vu kama vile maji ya mafuriko. Kwa hiyo ndo inavyokuwa katika maisha. Mungu ashindwi kuinua. Sisi Sarah tulikuwa tumjui, tunasikia tu kamwambie Sarah kamwambie, lakini tulikuwa tumjui, hata kama wanaomjua walikuwa ni wachache, lakini wengi wao tulikuwa tumjui. Lakini bwana, siku ya pili yake alilala nani, Sarah hajulikani, akaamka anajulikana. Sasa hivi nakaribia watu wote wanamfahamu. Kwa hiyo tayari kashaanza kufanya interview za watu, kashaanza kuombwa interview. Sasa tukio hili limeibua mzozo mkubwa sana kati ya Zuchu na Diamond. Kati ya Zuchu na Diamond. Zuchu amekasirika na ameondoka, amebeba mabegi yake nginja nginja, ameondoka kwa Diamond na amesema kwamba hawezi kurudi tena, labda wamuue. Kwa maana anadai Diamond kamdhalilisha. Lakini bwana, mi naona Diamond alichofanya sio kwamba kamdhalilisha. Kajaribu kuongea kitu cha ukweli na kuwakilisha hisia zake kwa au fans wake wanaomfuatilia kwamba bwana na mimi, yani kajaribu kushare yani historia fupi tu ya maisha yake japo kidogo. Bwana, mimi kuna mtu fulani niliwahi kumpenda akaniumiza, na mtu wenyewe niliwahi kumpenda ni huyu hapa, sio mtu mwingine. Basi yani amejaribu hivyo kushare na fans wake, sio kwamba eti yeye labda ndo kafanya vile kamdhalilisha Zuchu au kufanya vile inamaanisha kwamba Kwamba labda ndo atamrudia Sarah au anampenda Sarah, no. Yaani amefanya vile kushare kwa fans wake historia yake fupi ya maisha, kwamba niliwahi kumpenda mtu na akajaribu kuwaonyesha wakati mtu wenyewe alikuwa hapo hapo. Kwa hiyo kama yuko hapo hapo kwenye hiyo show, kulikuwa na sababu gani asionyeshe? Unaonyesha, unaambia jamani, ni huyu hapa, huyu ndo niliwahi kumpendaga huyu binti, ikawa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Zuchu hajadhalilishwa, ila kwa ufahamu wake na mtazamo wake anasema Diamond amemdhalilisha, kwa hiyo kaamua kuondoka. Baadhi ya mashabiki waka comment za waja kibao zilikuwepo, wengine wakawa wanasema oh, Sarah umetupa bahati, oh, wengine wanaume waka comment kwamba wanawake tukiwa tunawaambia kuna issue tunazisikilizia mnatakiwa muelewe, ila wanawake huwa hamuelewi. Kwa hiyo wanaume wanatuambia kwamba tuwe tunawavumilia, kwamba wakituambia kuna issue wanazisikilizia sisi tunatakiwa tuwe tunatulia tunaelewa, lakini unaangalia na mtu wenyewe anayekuambia na kipindi hiko na wakati uliopo. Jamani, so tu wanaume mtulalamikie kila issue tuwe tunaikubali, kila issue mkiwa mnaisikilizia tunaikubali. Ah, jamani, vibaya hivyo. Tutakuwa wengine hamnaga issue mnazozisikilizia, tunavumilia mpaka tunavumilia tena, mwisho wa siku tunaambulia manyoya. Kwa hiyo ndo hivyo, bwana Zuchu ameamua kuondoka, amekasirika, kabeba mabegi yake. Lakini inavyosemekana atarudi. Kaka ataenda, ataongea naye, atamalizana naye, atarudi. Zuchu, mimi nakushauri tu ndugu yangu, ni bora urudi kwa mwanaume wako, kwa sababu hilo ulopigwa sio tukio. Watu huku tunapigwa matukio hadi tunajuta, tunatamani ardhi ipasuke watu ingie ndani, jinsi matukio tunaopigwa na wanaume. Kwa hiyo kwenye maisha kama kweli mtu unampenda na una interest naye, yani una future naye, ni bora ukae tu uvumilie, uvumilie tu hayo matukio. Kama utaona yamezidi mno sana ndo unaweza kuondoka, lakini kama matukio yenyewe ni hayo madogo madogo, vumilia Zuchu, rudi tu ndugu yangu, nenda kapambane na mwanaume wako, zidisha mapenzi kwa mwanaume wako, mpende kweli kweli, mfanyie kila kitu anachopenda, basi uone kama matukio mengine yataendelea kama hayo. Hivyo ya ndo kukomesha hao.